Natamba kwa sababu hii shughuli imekuja kwetu.
Kwanza hii ni fursa, mama ntilie, bodaboda.
Yaani furaha yangu kubwa sana kumuona Mandonga akiwa ulingoni.
Kwenye hilo pambano tumepanga kuua mtu, sio kudondosha mtu.
Kuna mwanaume na nakalume. Anavyorusha ngumi najua kwamba yes, huyu mwanaume.
Andaa kabisa jeneza kwa ajili ya kwenda kuzika.
Mzigo weko ulingoni, tuangalie nani anaibuka kuwa bingwa.
Ramadhani karibu.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, hiki ni kijiji cha Namungo kama ambavyo tumeweza kukujuza. Sisi tunazungumza na wadau. Ndugu yangu Justa. Naona mapokezi yashakuwa makubwa hapa. Unaona?
Bado hivi nikuchomoke.
Nimekuona, nimekuita. Mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Mzima?
Unyama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shebi, Shebi Labu, Shebi Mapenzi.
Shebi Love.
Shebi Mapenzi.
Bado mahaba.
Kwenye mapenzi haunitoi. Ila kwenye kula unanitoa. Kwenye kula unanitoa. Ila kwenye mapenzi haunitoi.
Unao wangapi?
Si hata hawana idadi. Hawana idadi.
Wewe ndo sukari hawa.
Sukari ya warembo kama wewe.
Wakikuona Shebi.
Unyama kabisa. Haipingwi.
Mimi naitwa Chidi Fighter.
Chidi Fighter.
Yes, sir.
Asante. Tusoge kwa hapa Chidi. Chidi Fighter ndo mwenyewe huyo. Sasa Chidi, sisi kuna pambano PMBet Ngumi Kitaa, Idi Pili bwana. Mabondia wenzenu kutokea Ruangwa pamoja na mafaita wenzenu. Wanani fighter sasa? Mafaita wenzenu kutokea miji mbalimbali. Tuambie kwanza unajisikiaje kusikia kwa mara ya kwanza pambano hili litakuwa pale Majaliwa Stadium?
Okay, kwanza najisikia furaha na natamba kwa sababu hii shughuli imekuja kwetu. Kwa namna moja ama nyingine. Hii shughuli imekuja kwetu. Kwa manake na kila muda wa kutamba, yes, kila sababu ya kutamba. Na nawakaribisha watu wengine ambao wako sehemu mbali. Umeona? Wasogee maeneo haya, waone pambano na wapate furaha kubwa zaidi.
Sasa kwa nini unajiita Chidi Fighter? Wewe ni mpiganaji au?
Hapana, sio mpiganaji, lakini katika future yangu ya maisha muda mwingi sana napenda kupambana, yani hakikisha yale malengo yangu nayafikia kwa wakati.
Sio kupambana ngumi, ni kupambania malengo.
Hapana. Yes.
Sawa, Chidi, kuna mabondia wengi ambao watakuja hapa usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, akiwemo mabondia kutokea hapa Ruangwa, mabondia kutokea Nachingwea. Unawafahamu kwanza kina Mapweza wewe?
Nawafahamu.
Kina Boika?
Nawafahamu.
Wewe pambano lipi ambalo unatamani sana ulivyosikia tu kwa mara ya kwanza PMBet Ngumi Kitaa itakuwa Idi Pili, ambalo unasema nasubiri kuiona bato ya mtu fulani? Mandonga atakuja lakini na wengine watakuwepo. Yupo natamani kumuona.
Au kwa namna moja ama nyingine, yani furaha yangu kubwa sana kumuona Mandonga akiwa ulingoni.
Karim Mandonga.
Yes.
Mzee wa Kaniki.
Yeah.
Unapenda nini sana kutoka kwa Mandonga?
Kwanza
Shebi malavu nini bwana?
Mandonga ni mtu ambaye anajiamini. Umeona? Lakini pia hata anavyorusha ngumi najua kwamba yes, huyu mwanaume.
Bwana. Kuna mwanaume alafu kuna nani?
Mzee Tolong'ongo, Tolong'ongo namjua?
Yaani kuna mwanaume alafu kuna nani?
Umjui mzee Tolong'ongo? Kwani mzee anaitwa nani wewe maarufu?
Kuna mwanaume alafu kuna nani?
Kuna mwanaume na kuna mwanamke.
Kaniambia kwamba kuna mtu anarusha ngumi kama mwanaume alafu kuna mwingine.
Hamna, kuna mwanaume. Ngoja. Kuna mwanaume na nakalume. Mwanaume na nakalume.
Mwanaume ni nani na Karume ni nani?
Mwanaume ni yule ambaye ametimia, yuko vizuri, na nakalume ni mtu ambaye yani kadogo kadogo.
Yani ile, yani sana kusema mwanaume na mvulana.
Huyu ni nani ukimwangalia? Huyu na Karume.
Huyo mwanaume.
Wanakuita nani hapa mtaani? Yaani nikitaja jina lako mimi nimeletwa kwako.
Mimi naitwa 26.
26.
26 life. Naelewa.
26, ukisikia zile 26 namba.
Au Nginja. Tandaimba boy hapa.
Ginja boy.
Tandaimba boy.
Tandaimba boy.
Kwa nini 26?
Kwa nini 26? 26 ni kijana yoyote anayejua kutafuta bila kudhulumu.
Hii ndio maana ya 26. Hivi na ile 48?
Namba zingine za watoto mimi sidili nazo, nadili na namba za wakubwa.
35.
35. Kumbe kuna namba za watoto?
Kuna namba za watoto afu kuna namba za wakubwa. Kwa hiyo namba za wakubwa ndo 26 life.
Wao ndo wakubwa tu.
Wakubwa yani wana fight bila kudhulumu.
Kwa jasho lao.
Kwa jasho lao.
Ndugu yangu mimi nilisikia 48. Kumbe wale watoto.
Bwana we, kumbe watoto. Alafu mimi na washikaji wengi sana wanajiita 26. Leo ndo nimeelewa sasa kumbe ni watafutaji.
Maki hao ndo watafutaji. Sawa, 26. Bwana, Idi Pili kuna PMBet Ngumi Kitaa. Wenyewe wanakuambia lazima ulale. Yaani yeyote ambaye atapanda ulingoni hakikisha kamlaza mwenzie ili au yeye kalala ili aweze kuibuka bingwa.
Kwako unajisikiaje kwanza? Kwa mara ya kwanza Ruangwa inakuja kusimama siku ya Eid Pili, pambano kubwa, mabondia wakubwa watapanda ulingoni.
Kwangu najisikia furaha. Kwanza hii ni fursa. Ni fursa ambayo mama ntilie, bodaboda, watu usio sehemu tofauti tofauti watapata riziki kupitia position hapo hiyo, unaelewa. Alafu sasa ukiachana na hiyo yote, kwanza mtu namba moja ambayo nafurahi, yani kuna mwanangu wa faida anaitwa Maajabu Fighter, huyo hapo Tolu mzee, awena awena. Namba chafu yani Tandahimba Boy yupo hapo. Kwenye hilo pambano tumepanga kuua mtu, sio kudondosha mtu.
Yumo na yeye.
Tupo kwa ajili ya kuua mtu. Yaani nimekuja hapa kwa kazi maalum. Yaani katika tagi hilo la huyo mwana Maajabu pamoja na mwanangu 32 huyo hapa.
Umeniambia 26 watu wazima, 32 ni nani?
Mwanangu
32 njoo. Wewe mtoto.
Na sio mtoto.
Nasema namba zote watoto.
32 ulivyompata atakukimbia. Bahati nzuri nyuma yake kuna pikipiki imemzuia.
32 anachekelea maovu.
Na kila kitu hapo bila kuchoka. Mchaka mchaka.
32 yeye na umesema ni nani?
32
Pambano na yeye atakuwepo, mtakuja.
Ya, huyu yani katika tagi la mwanetu Maajabu. Maajabu. Sasa hivi huwezi kumuona time kidogo, sasa hivi upo gym. Gym.
Kujinoa.
Yani unakwambia hiyo siku dada, andaa nanili.
Machela zile.
Sio machela, machela anapelekwa mgonjwa. Andaa kabisa jeneza kwa ajili ya kwenda kuzika. Yani tunasafirisha. Si ushanielewa?
Tumesema lazima ulale, sasa watu tunazika.
Sisi yani siku yetu tumejipanga kwa ajili ya kunini? Kuzika.
Kuna namna yote tunaweza tukaombea msamaha tusifike huko.
Simu hiyo vipi?
Uzuri wa ngumi hizi ni ngumi za kulipwa. Alafu una saini kifo. Ushanielewa? Kwa maana vipi? Unaposaini ngumi, yani ukiingia kwenye pambano umesaini nini? Umesaini kifo. Kwa hiyo sisi
Champion kwa
Oa champions, njoo mwanangu, njoo njoo. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi na mwanangu huyu hapa nawakilisha huyu mwanangu, ushanielewa? Sisi tupo kwa ajili ya nini? Kuua, sio kudondosha mtu eti tumepiga KO eti mtu kesho atutambie. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya kuua.
Nimeambiwa upo jimu, mbona umekuja hapa tena?
Kabisa, si nimeitwa. Nimepewa taarifa.
Wewe umekatisha mazoezi kwanza.
Kabisa.
Wewe bwana.
Kwa sababu tunamwani na iko kitu ni mbaya.
Yaani una hamu ile vibaya.
Mbaya, tunataka tuonyeshe maajabu.
Wewe atakayekuja mbele yoyote ukipewa fresh.
Mapema. Yoyote yule.
Sasa sijapata bwana champion, bwana champion wewe champion.
Sisi tushapewa taarifa hapa, ila ndo tunasikilizia hao jamaa inakuaje, maana kila siku wanatupigia simu. Wakatuambia ipo siku tunakuja hapo hapo Namungo tupangilie inakuaje.
Kwa maana hata leo
tuna hamu yani, tunawasikilizia wao tu.
Hii exclusive nimepata kwa bwana champion hapa, kumbe na yeye ana dalili.
Inaonekana tumewahi kabla ya muda.
Sasa champion katusurprise. Lakini Bwana, hizi ni ngumi.
Katusurprise.
Wanasema ngumi ni sekunde zinasoma. Lolote inaweza likatokea. Kuna watu raundi 4 wanaishia 2 pale. Kuna watu wanapigwa kwa KO TKO. Wa champion unajiamini na nini?
Na mazoezi yangu yani, mazoezi yangu ninayoyafanya, mambo ninayoyafanya, maajabu ninayoonyesha ndio yanayofanya mimi nijiamini.
Furaha gani ambayo unaisikia kwanza?
Nikishashinda kwa sababu nyinyi mmeshaingia hivi. Au sio bwana? Ninachoomba Mungu haya mambo yakamilike. Mzigo weko ulingoni, tuangalie nani anaibuka kuwa bingwa. Ila na imani maajabu hajai kudondosha wanaye.
Unajipanga kumaliza raundi ngapi?
Game inaisha muda wote. Siwezi nikasema raundi ngapi, ila game muda wote inaisha, hata raundi ya kwanza game inaisha.
Sawa, champion, nataka uahidi wanakusikiliza. Ukipata nafasi ya kupanda ulingoni usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, wenyewe wanakuambia lazima ulale. Unawaahidi KO ama TKO?
Mimi game zangu kawaida nakuwaga ni KO.
KO. Wana mnasikia?
Sisi tushasikia.
Mnasikia?
Tushasikia.
KO inakuja.
Hiyo mapema tu kabla hajazungumza championi, nishazungumza mimi nikakwambia vipi, naitwa 26 Tandahimba Boy, ushaelewa? Tunakuja Ruangwa kwa ajili ya kuua mtu, sio kudondosha mtu. Sisi tunakuja kwa ajili ya kuua. Kwa nyewe kazi yenu kuandaa jeneza.
Bwana, haya ndo mambo ya huku Ruangwa, na hapa tulipo ni kijiji cha Namungo. Sisi tumezungumza na wenyeji, lakini wametuonesha siri iliyojificha kwamba nao pia wana dalili za kutoa bondia wao ambaye atapanda usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Tuendelee tupate maoni yao, lakini kuna mabondia wengi bwana watakuwepo. Nataka swali kubwa ambalo nataka niwaulize sasa hivi katika main card yetu, kati ya Karim Mandonga dhidi ya Saidi Mbelwa, ambao Saidi Anakwambia anakuja na ngumi ya mama mkanye mwanao. Huku Karim Mandonga anakwambia anakuja na ngumi kaniki. Kwa mganga ipo, kwa mchawi inapatikana. Yupi wanaondoka naye hapa? Mama mkanye mwanao ama ngumi kaniki? Anko, mtu akikwambia mama mkanye mwanao au umemsikia mtu anamwambia mama mkanye mwanao, wewe unahisi dozi yani inakuwa inaashiria nini?
Naam.
Yani anamaanisha nini hizi hasira zake? Mama mkanye mwanao.
Mtoto akililia wembe lazima umkate.
Sasa Saidi Mbelwa ndo kasema kwamba anampiga Mandonga mama mkanye mwanao. Kwa hiyo ina maana Mandonga kalilia wembe?
Kalilia wembe kabisa.
Wembe kumbe utachana watu.
Wembe utachana tunavyoonekana siku hiyo. Nilikuwa sijui.
Jamani kwema?
Kwema.
Anko, asalamu alaykum.
Waalaikum.
Elia Swaumu.
Bubu.
Wa alaikum salamu shana.
Bubu.
Wala. Au Swaumu. Swaumu kali. Pole.
Hii ndo mara yangu ya kwanza kumsikia bubu anasema mimi ni bubu.
Bubu anajitambulisha jamani. Hii utaikuta huku Namungo. Hele ya Ramadhani. Ramadhani karibu. Sawa. Wala mimi sasa nasemaje? Bubu haongei ila macho si anaona. Mimi nataka nimuulize swali, atanijibu ndio ama hapana. Kati ya Mandonga na Saidi Mbelwa, yeye anaondoka na nani? Unaondoka na Mandonga? Unaondoka na Saidi Mbelwa?
Wamesema mambo ya
Bubu kaongea wala. Mambo vipi?
Fresh na kama kawaida.
Mzima? Ameshaongea. Kuna kina Shebi Love.
Yeah.
Sawa bwana, hayo ndo mambo ya kijiji cha Namungo na hii ni kuelekea usiku wa PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Nikwambie tu kwamba unachotakiwa kufanya ni sasa hivi kuhakikisha kwamba unajiwekea uhakika wako wa kufika. Kama upo karibu na Ruangwa ama upo mbali, basi jisogeze sogeze. Wenyewe anakuambia Ruangwa kwa maendeleo Tayari wamejipanga kwa ajili ya kupokea wageni.
Inawezekana. Yes, na hicho ndicho ambacho wanaruangwa wanajivunia zaidi. Na uzuri jana kaimu mkurugenzi wa Nachingwea alisema kama ikitokea Ruangwa imejaa basi watu wahamie Nachingwea.
Kilomita 40 tu tayari.
40 tu unalala asubuhi unaamkia zako Ruangwa na enjoy.
Bwana, hiyo ni Idi Pili, mambo yatadamshi zaidi kutokea huku kijiji cha Namungo. Sisi tumezungumza nao, endelea kubaki nasi, tutakuwa live pia mwanzo hadi mwisho wa pambano, na pia tukipewa nguvu kubwa ya PMBet. Sasa hivi wanakuambia hata yeye ambao una simu ndogo unaweza kujisajili sasa hivi ili uwe miongoni mwa washindi wa ndinga kupitia Super Royal Sports kwa wale wakala wa kubashiri, lakini michezo ya kasino naye pia unaipata ndani ya PMBet. Nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwako ambao unatumia simu ndogo. Jisajili sasa, kila wiki Toyota IST zinatoka. Kila wiki 5, lakini kila baada ya wiki moja mkwanja juu
ya mkwanja hiyo inatoka.
Shukrani sana bwana, tulikuwa na director Visa. Endelea kubaki na PMTV, sisi tunakujuza yote ambayo yanaendelea huku Ruangwa.